Lamik, Lamik, Lamik.
Ndio baba.
Unanifanya mpuzi mimi? Mimi ni nani kwako mimi?
Lakini dadi,
Lakini nini? Mimi ni nani kwako?
unaamua kuichagua furaha yako wewe mwenyewe badala ya
Nyamaza. Wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi nikikuchagulia bibi jua mimi nishaangalia huyu bibi ni nani.
unachagua furaha
Nyamaza, wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Mimi nimekuuliza ni nani mimi? Mimi nimekuuliza ni nani?
Ni dadi ndiyo, lakini mbona uamue kuchagua furaha yako?
Kama mimi ni babako, basi huyu ataingia hapa ndani. Na nimemaliza. Ingia hapa ndani.
Sasa mbona juzi tulikuja tu kumuona shemegi?
Ha? Shemegi yako?
Ndio.
Mimi hayo mambo na shemegi shemegi mimi siyataki hapa. Kama umekuja na mengine sema, kama ni mambo na shemegi huko.
Orama.
Mwanangu, mimi kuna kitu ilishangaza sana.
Ndio. Niambie.
Sababu Ibra, sasa sijui ana shida gani.
Aha.
Yaani ni shida kabisa yani.
Aha. Ibra yule Ibra.
Ibra yule Ibra.
Aha.
Yaani nilikuwa kukaa hapa nasikizia yani nilikuwa yani wanaongea yani. Nashuhudia kabisa jicho langu yani Ibra. Sijui kama alisungiwa na pesa ama ni nini shida yake.
Ulishuhudia nini pengine?
Yaani ilikuwa inatakana yule ni kuchukuliwa posta
Nimekuwa kutafuta sana wewe.
Kwa lipi?
Wajua kabisa Maya endelea na Lami.
Kwa hivyo
Tena wewe wajiingize ingiza humu.
kwani ulikuwa unataka kuolewa wewe?
Huna hata haya mwanamke ovyo. Mimi najua huko hapo kwa ajili ya mapenzi. Huko kwa ajili ya kulipiza kisasi.
ambayo apostle.
Aposwe. Maya nini aposwe?
Apostle.
Aha.
Yaani nashangaa yani Ibra yani nikoroga kabisa Ibra yani Ibra nikoroga sana yani.
Kwa hiyo Maya aliposwa.
Aliposwa. Lakini haikuwezekana hiyo kitu.
Ndio.
Hata hawakuelewana.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea Maya watakuniambia Maya yuko nyumbani.
Yuko nyumbani sasa hivi.
Walai. Miki mwenyewe yuko nyumbani.
Alafu lazima tuifuatilie.
Itakuwa bora zaidi nimfikishie kaka Lamiki.
Sawa.
Sawa kaka Jomba.
Poa sana kaka Faa.
Zamadei.
Nashukuru Mungu.
Nimeleta habari.
Okay.
Jana tulivyoachana
Mm.
mimi nikapitia zangu kijiweni kwa Masela.
Mm. Mm.
Tukapiga piga mavinywaji hivyo kukakaa pale. Baada ya dakika 5 hivi Jomba Rama akaingia.
Mm. Mm.
Ushakuta.
Mm.
Alivyoingia pale kijiweni akanishobokea mimi.
Akasemaje?
Akaniambia kwamba alikuwa kwa kina Maya.
Unataka kuniambia kuwa Maya ama unataka kumaanisha nini kuhusu Maya? Ni harusi ama vitu gani? Kwa sababu habari za Maya tayari nazijua ni za toka juzi pale.
Hapana. Relax.
Sasa nikwambie, Maya alikuwa anatolewa posa, si ndio? Data inavyokuja sasa. Jomba Rama alikuwa pale A to Z. Maya alikataa posa
Akakwambia tumekosea.
Ndiyo, tena sana.
Alafu juzi tulimwona Lami.
Ulimwona Lamik?
Ndiyo.
Ai, Lamik mpenzi wangu. Alikuja?
Ndiyo.
Hadi yuko hapa kijijini?
Ndiyo.
Mbona haji kunitembelea jamani? Lamik. Basi mkimuona mwambieni anitembelee.
Haya, sawa.
Inshallah. Aya, kwa heri.
Kwa heri ya kuonana, ubaki salama.
Nanyi pia.
Kwa mimi kaka, hujawahi niangusha hata siku moja.
kabisa.
Lakini kwa habari hizo unazonipatia,
Ndio.
tunapojua jana tumekutana wale wakina Zuu wakitoka kwa maji na walituambia kwamba wanapeleka yale maji kwa kina Maya na anaposwa. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kunishangaza wanaposema kwamba alikataa posa na wakati tayari watu wanaenda kupeleka maji.
Kaka, kaka, kaka. Kaka, mimi siwezi kudanganya hata sekunde moja. Na kuomba yani utulie kabisa. Na yani yale mawazo ya nini yani uyatoe kabisa. Yani utulie kwa sasa. Maya ni wako. Sawa kaka Lami?
Napokujua kaka Fabi, kama nilivyotangulia awali kwamba hujawahi niangusha, lakini
Sijawahi.
kwa Maya
Kaka.
bado siamini. Siamini, naona tu ni kama unaniongezea mzigo.
Hapana.
Naona kama unaniongezea mzigo.
Kaka niamini. Mimi nimekuletea huo ujumbe. Na kwa saa hii mimi narudi zangu kijijini nikatafuta tafute barua huko.
Sawa,
Relax kabisa kaka.
sasa kwa kukuamini zaidi kakangu, inabidi tukutane na mjomba Rama kama tutaweza kukutana siku yoyote pale, ni kuamini kwa sababu kakaangu pia na wewe da.
Maya ni wako. Tutampitia tu baba. Yaani tulia kwa saa hii kaka, yani Maya ndo kwako, ndo shemeji.
Karibu basi.
Shukrani. Acha mimi nirudi mtaani.
Okay, sawa sawa.
Tutakutana baadaye.
Sasa wewe utafanya vipi ile kazi nilipewa? Na mwenyewe bado hujaoa. Eti utafuta tu bibi. Mwenyewe bado hujaoa wewe.
Iza mjomba Rama.
Nini?
Mimi nilifanya vile kwa sababu ya pesa. Na mimi mbele ya pesa ndugu yangu, haki ya Mungu mimi sikatai. Na hata nikapewa pesa nje kuoa wewe, wallahi wa billahi nakuoa. Kweli. Na saa hii nakwambia sitaki unifuatilie tena kwenye maisha yangu, niache mimi na kazi yangu.
Nikupenda pesa kwa nini? So unaona mtu ana akili zako. Sasa ilifanya nini? Ilifanya vizuri ile ndio kuharibika.
Unasemaje wewe?
Ndugu yangu.
Nakwambia kabisa mimi mjomba Rama. Sikufanya vile kwa sababu ya akili yangu. Pesa mbele ya pesa. Na hiyo ni kazi.
Usipende pesa, penda uhai na maisha.
Utaishije bila pesa wewe? Utaishije bila pesa?
Najua ni ngumu kunini wewe.
Watu wa kijijini wanahangaika kazi kazi hivi hivi. Lakini mimi kazi ningeipata nyepesi tu. Mimi natumia kwa sababu hizo ni hela ndugu yangu.
Pesa zitaisha. Pesa zitaisha ndugu yangu.
Hazitaisha kwangu mimi.
Uhai.
Kwangu mimi wallahi haziishi pesa. Na mimi nitaendelea hivyo hivyo ili mradi tu mimi nijiweke tu kama tajiri.
Sasa huko penda pesa huko, utakuja jua huko. Pesa si nzuri pesa.
Utajua nini? Kama nikujua mimi najua tayari. Hata wewe najua maisha yako atakuwa vipi huko mbeleni.
Niko vipi?
Najua.
Sumea, nishaanza kukumbuka. Wewe si yule mtoto wa mzee Vugu? Sumea, najua haukuja hapa kwa sababu ya ndoa, bali ulikuja hapa kwa sababu ya kulipiza kisasi cha baba. Ila kumbuka,
Kuna siku utakuja kujua.
Niache mimi na kazi yangu, sawa? Siku nyingine siku nafuata kama hivi, hapo hapo tuamalizana papo hapo ndugu yangu, si ndio? Yaani pasu kwa pasu.
Sio mtu mkubwa mwenyewe wewe, si utumia akili wewe. Wewe unapenda pesa wewe.
Na kuanzia leo sikiza ndugu yangu nikwambie, ukiniona njiani, yaani wewe funga domo lako usinisalimie, tupishane kama vile ambavyo hatujuani. Sawa ndugu yangu?
Wewe mimi sikuelewi wewe. Mtu mkubwa lakini akili iko chini sana wewe.
Wewe usiniambie lolote sasa.
Nitakwambia.
Sikiza ndugu yangu. Mimi nasema la mwisho. Sikia, nasema la mwisho na hili ulitia akilini. Sawa? Wewe atumia ubongo, atumia maji wewe.
Natumia akili mimi.
Jinga mmoja wewe.
Mimi sikuelewi mimi, sikuelewi.
Kwenda zako huko.
Nenda unafurahi nenda.
Maya, utakuwa mtu wa mawazo mpaka lini?
Alafu Maya, kwa uliamua kumkataa yule kijana wa watu?
Ha? Kijana wa watu? Kwani alikuwa amekuja kumposa mimi hapa? Mimi lengo langu na niolewe na Lamik. Upo?
Lami?
Ndiyo.
Mwanzo Lamiki alioa.
Eti Lamik alioa?
Ndio. Alioa.
Ha? Lamik alioa?
Ndio.
Wa?
Maya, utakuwa mtu wa mawazo mpaka lini?
Alafu Maya, kwa uliamua kumkataa yule kijana wa watu?
Kijana wa watu?
Ndio.
Mimi sikumpenda. Mwanzo sio ubavu wangu. Mimi lengo langu na niolewe na Lamik. Upo?
Lami?
Ndiyo.
Mwanzo Lamiki alioa.
Lameki, umechukua sana muda kuja kule. Yote sasa hivi.
Lakini vitu nyingi. Sasa pia naye hapa tembeza marebeke.
Sasa tutaanza behind the scene tuone kama inaweza kuwa.
Chezeni na sauti basi, sisi tutachukua.
Sijui kama unanielewa, kwa sababu nishafanya mitikasi yangu yote na ninahisi kwamba niko sawa saizi kufanya ndoa na kuweza kuishi na
Uko serious tena kaka Lami?
Mimi nakwambia niko serious kabisa, yani mimi niko tayari. Nilikuwa ni huo muda wote nimekaa huko nilikuwa najituma na kuhakikisha kwamba ninafanya kila kitu kinakuwa sawa katika maisha ya sasa hivi na baadaye nikiwa na Maya.
Kabisa. Haina neno kaka.
Ina neno kaka, si unaelewa tena.
Nitafurahi sana yani.
Sawa sana sana.
Kabisa.
Bwana.
Karibu.
Shukrani, shukrani. Nashukuru sana kwa sababu mtaa umekuwa vizuri.
Yes.